We mzee Butibu kujitoa fahamu kuhusu Polepole, unajua kabisa yuko Kidatu, unajua yuko Kidatu, kambi la jeshi, no, kambi la polisi Morogoro, hapo ndiko alikopelekwa na helikopta. Na wewe ndio uliyemchoma kwa Chalamila, ulipewa milioni, uliomba milioni 500, wamekupa milioni 450 na bado deni lako hawajakumalizia. Ndio maana unatokwa povu kama huna akili nzuri, kwa sababu deni si hujamaliziwa. Umepewa milioni 450 kwa milioni 500, bado ndiyo bado 50 ili ifike milioni 500. Kwa hiyo deni lako hajamaliza, nani Chalamila hajakumalizia, lazima povu linakutoka. Wewe ndio uliyemchoma Polepole. Na ukienda hivyo Chalamila akaja akakumbua kwamba wewe ndio ulituambia alipo, utasema nini mbele ya kamera? Unakuja kuongea vitu ambavyo havipo. Butibu, wewe ni mshetani. Na ni baada ya kukutana na Polepole mwambie sasa kukutana naye uhakikishe kama yuko da, kama yuko nchini, japo kuna ongea na kwenye simu bado huna uhakika. Akajua wewe ni mtu mzima mwenye akili timamu, kumbe anaongea na jangili, shetani kabisa. Wewe hapo, wewe ni kikulacho wewe hapo mzee Butibu, huna akili nzuri. Leo Polepole amehamishwa huku na huku na huku, kutoka Kigamboni pale kwenye nyumba hapo Makonda, akapelekwa Masaki kwa Mafele, akarudishwa Kigamboni, akapelekwa Masaki kwa Mafele, nyumba ya Mafele, akapelekwa nyumba ya Abduli pale pale Masaki. Wakati Mafele ameenda South Africa, Mafele alivyorudi tena akachukuliwa akapelekwa Mikocheni B, nyumba 201 pale Mikocheni B, katolewa akapelekwa Gongo la Mboto. Gongo la Mboto amekaa pale, mmemtoa pale, mmepelekwa wapi? Morogoro. Mmempeleka Morogoro, na bado tarehe 23 mwezi huu mnamtoa pale. Mnapomzuia zuia angekuwa anakosa. Kwa nini singepeleka mahakamani? Angekuwa anakosa. Wewe Kikwete, Samia, mnavonyanyasa watoto wa watu mpaka mnamnyanyasa hata huyu Tundu Lissu na watu wengine mleka kwenye mashimo, yatawatokea puani. We mzee Butibu, funga kaburi lako la mdomo kuhusu Polepole. Wewe ndio uliyemuuza Polepole kwa Chalamila, msenge wewe. We msenge unasemaje kuma wewe? Mzee Butibu, na uzee wako utakufa mapema kumamako, msenge wewe. Sikize msenge anavyosema.
Polepole wanamtafuta. Unajua aliko? Wewe unajua aliko? Wanasema mimi najua, nataka kuambia leo sijui.
Msenge Polepole unajua alipo? Ulikubaliana milioni 500 ukapewa milioni 450. Na aliyekupa hiyo pesa ni Chalamila asilimia 200. Wewe ulimuuza Polepole ukawaambia maeneo mpaka nyumba. Acha usenge wako.
Wanasema mimi najua, nataka kuambia leo sijui. Ndio. Kwa sababu mnaeneza kwenye mitandao.
Unajua we mzee Butibu, unajua alipo Polepole. Ulipewa milioni, uliongea na nani na Chalamila milioni 500. Akakupa 450, mpaka leo bado unamdai 50. Hakukupa 500 zote. Alikwambia una uhakika, ukaniambia una uhakika, nimeongea naye na kila kitu. Kabisa. Wewe mzee Butibu, sikimbie kimbie kumamako. Acha usenge wewe.
Waambie Watanzania sijui.
Unajua alipo.
Lakini nilisema naye
Ulisema naye ndio maana ukamuuza.
mara mbili.
Kwa sababu Polepole hakuna mtu aliyekuwa anajua kama yuko hapa, especially hao watu wanaomtafuta. Wewe ndio uliyesema naye mara mbili, mara ya kwanza ukabuma. Ngojeni niwape tena, amejiingiza.
Mara mbili.
Aliongelea mara mbili.
Mara ya kwanza Ananieleza shida zake alizopata kule kwenye kazi Malawi, mwisho akahamishwa akaenda huko.
Ehe. Ukazirudisha zilivyotoka.
Uniache niseme hivi,
Funga kaburi lako msenge wewe.
ni mchango katika mazungumzo haya.
Kumanyo, kuma chango gani?
Mara ya pili
Ehe.
akaja anasema kusiwe na uchaguzi,
Hiyo mara ya pili ndio ukachanganyikiwa. Ukafanyaje? Ukanyanyua simu wewe mzee Butibu, wewe mzee Butibu msenge. Ukainua simu Chalamila, uko wapi? Unajua kama Polepole yuko nchini? Akakwambia unasemaje? Mimi ndio najua hii. Akakwambia unaweza kunyosha mkono wa kulia? Akasema mzee, niambie kabisa kama yuko hapa tuonyeshane. Unataka nini? Mkaenda mkakutana. Mimi bwana nataka kiasi kadhaa. Mmeenda mpaka amefilia milioni 500. Milioni 500 akakupa 450, milioni 450. Bado 50 hajakumalizia mpaka leo. Leo Polepole anahangaishwa ni wewe mzee Butibu, hakuna mtu mwingine. Polepole na amehamishwa kule kwenye jumba la Makonda Kigamboni. Kwenye ile jumba nao huwa watu na kuteka watu. Walipomkamata kule kamteka akampeleka kule kule Kigamboni. Kigamboni mtoka kule uchaguzi, kwenye uchaguzi tarehe 20 ngapi? Alitolewa kule akahamishwa Masaki. Na nani? Na Mafele. Na George Bagem. Wakamhamisha Masaki kwa nyumba ya Mafele. Walikopeleka Masaki, Mafele alipotaka kusafiri kwenda South Africa kwa mke wake, akafanyaje? Wakachukua, kuna nyumba ya Abdul iko pale Masaki, haikai mtu yoyote. Wakamweka Polepole pale na ulinzi wa kufa mtu pale. Wamemweka pale Polepole, analindwa pale. Kwanza kabla hapo, baada ya kupeleka Masaki, baada ya uchaguzi ya tarehe 29, 30 na 31, baada imekaa kidogo wakamrudisha nani huko Kigamboni pale kwa lile jumba la nani la Paul Makonda. Baadaye tena akamchukua tena akampeleka Masaki. Masaki kwa nyumba ya nani ya Mafele. Unalijua Abdul analijua, Samia Kikwete analijua. Mnayajua? Makonda unalijua hilo. Chalamila unalijua hilo sana. Mkatoka hapo sasa, huyu Msenga alipokuwa anaenda South Africa wakamweka kwenye nyumba ya Abdul ambaye yuko Masaki haikai mtu. Wakamwekea ulinzi. Msenga alipokuwa South Africa, Mafele kwa mke wake, alivyorudi Tanzania akamchukua kule Masaki. Masaki pale. Akampeleka Mikocheni B nyumba 201. Mikocheni B pale. Pale wameweka ulinzi mkubwa pale. Baada ya hapo wamemtoa pale Polepole wakampeleka Gongo la Mboto. Gongo la Mboto pale wamemtoa, wamempeleka na helikopta. Wamempeleka wapi? Baada ya Gongo la Mboto wamempeleka wapi? Nilishawatajia jamani. Wamempeleka Kidatu. Kidatu na helikopta. Kwa hiyo kutoka Kidatu tarehe tena 23 atakapohamishwa nitakuja niwaambie. Lakini 9, 10 wewe ndio ulimchoma Polepole. Wewe mzee, funga kaburi lako la mdomo. Unajua kila kitu kuhusu Polepole. Kwa hiyo usijitoe fahamu mimi wewe
sema kusiwe na uchaguzi.
anaporopoka.
Mimi nikamwambia kama hakuna uchaguzi hamtakuwa na rais.
Butibu, funga kaburi lako la mdomo.
Mzee, kama ile ajenda haipo, mimi naona niache kazi. Nikamjibu maneno haya, fata dhamira yako.
Butibu, wewe ni shetani.
Nilimwambiaje? Fata dhamira yako. Asiniombe ruhusa kama anataka kuacha kazi, mimi sikumchagua. Fata dhamira yako. Tangu wakati huo nilichomuona ni kwamba yuko kwenye mitandao.
Yaani huko kwenye mitandao lololololo mtu ulikuwa unaongea naye. Wakati ulipomuona kwenye mtandao lolololo, mbona ukupiga simu kwamba ndugu yangu umepatwa na nini?
Nimeona kwenye nyumba yake wanasema damu yake ni hii, lakini sikumuona yeye mwenyewe.
Unaona anavyosema? Yaani huyu kashajifunga. Nilivyoona kwenye mtandao wanasema nyumba yake hii hapa, damu yapo, mwenyewe sikumuona. Na wakati uliongea naye na ulikutana naye mara moja, mlikuwa mnaongea naye kwenye simu, ukasema nataka nikuone kabisa moja kwa moja, ukakutana naye ukahakikisha sawa, kumbe hao kumbe unakaa pale, kumbe ndio hivyo. Ukabeba milioni 450, milioni 450 we mzee Butiku inakutokea mkunduni sasa hivi unaropoka kama umekula maharage yaliyooza. Mzee Butiku utakufa vibaya.
Sijui alikwenda wapi.
Mzee Butibu. Mzee Butibu, sorry. Mzee Butibu utakufa vibaya. Mzee Butibu utakufa vibaya. Pole pole anavyohangaika ndivyo roho yako inatapatapa pa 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 pa. Butibu.
Sijui alikwenda wapi. Mnajua aliko?
Unaulizaje kujua alipo kati wewe unakwenda jua aliko?
That is a serious thing. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo raia wanapotea. Hii ni briefing yenu, lakini tutazungumza kwenye kakarata. Hii ni briefing. Narudi, hatuwezi kuwa na nchi ambapo raia wake wanapotea, wanaburura, wanapotelea vichakani.
Wanaburura wanapotelea vichakani, kati wewe umepeleka polepole vichakani. Ila wewe Mafele, George, wewe Abdul, yatawakuta mambo na hakuna mtu wa kuwasaidia. Yatakuja yawakute mambo. Samia, Kikwete, mtakuja mlie Chalamila. Paul Makonda, mtakuja mlie kilio cha mbwa, hakuna kunyamazisha. Hakuna wa kuwanyamazisha. Kutesa watoto wa watu, kuua watoto wa watu, na bado mnafanya vitu vya kipumbavu. Niko hapa. Mtasema Rachel Dangwa alikuwa anaongea tu, lakini mtakuja mlie kilio ambacho hakuna kunyamazisha. Kwa Watanganyika itakuwa ni sherehe.
Asante sana kwa kutazama. Kama ulivyomsikiza Rachel Dangwa akitoboa siri, yani wengi hawakuamini yale ambayo ameweza kutoboa, kwani ameweza kufichua mahali Polepole alipopelekwa na yule ambaye aliweza kumteka ama kumpeana mzee Humphrey Polepole. Rachel Dangwa anajulikana sana kwa kuongea kwa ujasiri, yani ni mwanadada ambaye kwa kweli yani yeye na Samia yani damu zao haziingiani. Yani ni mwanamke ambaye anaweza sema kwamba ana ujasiri fulani hivi ambayo watu wanajiuliza ni ujasiri aina gani. Kama ulivyomsikiza akizungumza, ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye video. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Rachel Dangwa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia usiku mwema. Asante sana.